Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, insha Allah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani fillah, leo tumekuja na jambo adhim sana, jambo bora sana, dawau al-intian. Dawa hii ina uwezo mkubwa sana biaunillahi alkarim, lakini makubwa zaidi na mabora zaidi tutakuja kupata kwa shekhe wetu Sheikh Abu Dardaia Al-Khawfi Al-Ghazali kwa kuweza kutuchanganulia au kutufafanulia dawa hii inatibu nini, inaondosha nini na pia inasimama katika masala yepi. Biaunillahi alkarim, Sheikh Abu Bakar Al-Khawfi, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh wangu, karibu sana uweze kutuchambulia dawa hii na uweze kutufikishia mazuri, ili mimi na mtazamaji mwenzangu tuweze kupata faida kubwa sana biaunillahi alkarim.
Naam. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur.
Naam.
La ilaha illa Allah biha nahya, la ilaha illa Allah biha namut, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sadiqul wa'dul amin.
Tayyib.
Amma ba'd.
Naam.
Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za rehma juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, ndugu zangu ambao mnanitazama hivi sasa katika chaneli yetu pendwa kabisa hiyo ambayo mnaiangalia hapo, leo hii tunawaleteeni dawa bora kabisa ambayo inaitwa Al-Itian. Al-Itiani ni dawa ambayo imekusanywa baadhi ya miti ikatengenezwa kabisa kwa ustadi na hali ambayo Allah tabaraka wa taala alimfundisha Mtume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafundisha. Kwa hiyo wana Jamaatul Khairi, mashekhe wa Jamaatul Khairi wakakaa chini wakaenda kuchukua yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyafundisha, nasi tukawa tumeyafanyia kazi.
Naam.
Al-Itiani ni dawa bora kabisa ambayo inatibu maradhi mengi sana. Kwanza kabisa kwa wale watu ambao wanafanya biashara zao lakini pesa hawaioni baada ya biashara kuisha.
Naam.
Kuna watu wanafanya biashara lakini baada ya kumaliza biashara wanapokuwa wanahesabu zile pesa zao, pesa inakuwa si vile ambavyo matarajio waliokuwa wakiyapanga. Hii yote inaitwa ni chuma ulete. Kwa hiyo dawa hii ni mujarab sana kwa wale watu ambao na michezo hiyo ya chuma ulete.
Naam.
Ina maana itaenda kuhifadhi mali zako, itakwenda kuhifadhi pesa zako ili uweze kutimiza lile lengo ambalo uliokuwa umelikusudia kulifanya na litatimia biidhnillahi karim.
Naam.
Hiyo namba mbili, dawa hii vile vile inatibu mambo ya presha, wale ambao wana presha za kupanda za kushuka. Hii inaenda kubalance presha yako, inakuwa katika hali ya umusta. Kuna watu ambao presha zao hazitabiriki, kuna wakati imepanda, kuna wakati imeshuka. Sasa hii unapokuwa umetumia Al-Itian inakwenda kurekebisha masuala yote haya.
Naam.
Suala lingine, wale ambao wanaumwa na UTI. UTI ndugu zangu mnanitazama hivi sasa, UTI ni maradhi hatari sana, lakini watu wanachukulia kuwa UTI ni maradhi ya kawaida.
Naam.
UTI ni maradhi makubwa sana, miongoni mwa maradhi makubwa, na watu wanakuwa wananasibiwa ile na mgongo kuuma, kiuno kuuma, unaona ni maradhi ya kawaida, kumbe tayari UTI wale wadudu wanashambulia sasa, wanatoka katika ureta wanaenda katika kibofu, wakitoka katika kibofu wanatafuta figo. Kwa hiyo hiyo ni hatari sana ndugu zangu ambao mnatazama. Kwa hiyo dawa hii Al-Itian ndiyo kiboko ya UTI. Ina maana ukija Jamaatul Khairi Dua Center utapata dozi kamili, na wewe UTI ile sugu sijui nini yote itaondoka biidhnillahi karim. Al-Itiani hii inatibu mwili kufa ganzi. Kwa hiyo ikiwa kama mwili wako umekufa ganzi, aidha mikono, ukiwa kama ni miguu, ikiwa kama ni sehemu yote ya mwili ambao unakufa ganzi, ukitumia Al-Itiani Basi ujue wewe utakuwa ni mwenye kwenda kupona kabisa biidhnillahi karim.
Naam Sheikh.
Naam.
Sheikh Abubakar Al-Khaufi, naomba nikuulize swali moja kupitia dawa hii al-intian.
Naam. Naam. Naam.
Tunaona kwamba dawa hii ina ubora, ina faida kubwa sana.
Naam.
Lakini leo nilikuwa naomba niulize swali moja kupitia dawa hii.
Naam.
Je, atakayetumia dawa hii mtu huyo akawa na maradhi ya vidonda vya tumbo inamfanyaje vipi?
Naam. Inshallah, na mimi ndio nilikuwa nataka nije huko. Maradhi ya vidonda vya tumbo ni hatari sana. Watu wanashindwa kula maharage, na ndio chakula ambacho watu wanapenda sana maharage.
Naam.
Watu wanashindwa kula dagaa kwa sababu ya madonda ya tumbo. Watu wanashindwa kula vitu mbalimbali kwa sababu ya madonda ya tumbo. Sasa suluhisho lake ni hii hapa al-intian. Al-Itiani ni dawa ambayo hayo madonda ya tumbo ambayo unayozungumzia hapa Sheikh Ahmadi, hii inakwenda kutibu kabisa.
Naam.
Kuna dawa ambayo inakwenda kuweka tu katika hali ya usawa usawa tu, ili mradi hapana.
Naam, naam.
Sasa hii inakwenda kutibu madonda ya tumbo.
Tayib.
Ni dawa ambayo ni mujarab sana Sheikh Ahmad.
Naam Sheikh.
Naam.
Hapo hapo naomba tena nikuulize swali lingine Sheikh wangu, lakini naomba niwie radhi.
Naam.
Swali lingine naomba nikuulize Sheikh wangu, kuna watu wana zile ada zisizokata au namaanisha wale watu wana ada zao zenye kupitiliza muda wake, lakini na kuna wengine anaweza kafikia hata mwezi mzima ukafikia ada yake asione. Je, hii dawa inafanyaje Sheikh wangu? Ina uwezo kumtatulia matatizo yake au ina uwezo gani? Naomba tufafanulie na hili.
Mashallah, alhamdulillah.
Naam.
Wallahi swali zuri sana sana sana.
Tayib.
Ambao mnanitazama hivi sasa kina mama, maana hili swali linalenga kwa kina mama. Wakina mama, suluhisho lenu limepatikana, ni al-intian kuhusiana swala la ada. Kuna watu ada zao hazikai katika mpangilio.
Tayib, tayib.
Mwezi huu ataenda 28, mwezi unaokuja atakuja 22, mwezi wangapi utakuja ndio hivyo, siku nyingine haoni kabisa. Kwa hiyo ukitumia al-intian, ada yako inakuwa katika level ambayo Allah tabaraka wa taala aliyokujalia wewe tokea uanze kupata ada yako mpaka hivi ambavyo ulivyokuwa sasa, na itakuwa hali na mustawa hali yake inshallah.
Naam. Naam, hapo umeenda kwa upande wa kina mama, lakini je, kwa sisi wa kina baba kuna wale ambao tunakuwa sana mlingoti chuma bendera chuma, lakini tunashangaa sana wakati tunapokuwa tuna hamu ya kufanya lile jimai na mwenza wangu, lakini lile jimai nakuwa na hamu nalo kwa wakati huu, lakini nitakapokuwa na mwenza wangu tu hali ile inakuwa haiwezi kunifikisha.
Naam.
Hata kama nikisoma autri ya kwanza, ya pili sina uwezo, nikisoma ya pili basi hata ya tatu ya nne inakuwa sina uwezo nayo. Je, hii ina uwezo mkubwa wa kusaidia Sheikh wangu?
Mashallah.
Naam.
Hii dawa Sheikh Ahmadi imetengenezwa katika viwango vikubwa sana.
Naam Sheikh. Tayib, tayib.
Kwanza miti ambayo iliyochanganywa humu ni miti mingi mno na inafanya vizuri sana.
Naam.
Hilo suala ambalo uliloeleza hapa kuhusiana na masuala mazima wanaume, hii ndiyo yenyewe. Wale ambao mlingoti chuma, bendera chuma, hii ndiyo mpango mzima.
Bendera chuma. Naam. Tayib.
Kuna mwanamume anaweza akawa akaenda katika jambo lakini kurejea namba mbili inakuwa haiwezekani, basi tumia al-intian.
Kabisa kabisa. Naam.
Kuna yule ambaye ndio kabisa mpaka ipigiwe nani bendera ile mpaka nani, basi hii hapa al-intian ndio mpango mzima.
Sawa sawa.
Na vile vile hii inaenda kuboresha mayai au mbegu zile ambazo za kiume zinakaa katika hali nzuri kabisa, kiasi kwamba itapokuwa mwanamama amejaliwa kuteremshiwa zile habari, anapata kabisa sema naam, habari hizi ni adhimu. Masha. Kwa hiyo suala zima la kina baba, hii al-intian ndiyo mpango mzima Sheikh Ahmad.
Naam, inshallah.
Naam.
Naam, mtazamaji mwenzangu, tunakuja kuona faida nyingi sana na kuwa makini sana katika faida ambazo tuko na mwamba hapa Sheikh Abubakar Al-Khaufi Al-Ghazali.
Naam.
Tunapata faida kubwa sana, mambo mengi ambayo tulikuwa tunashindwa kujitatulia matatizo yetu, maradhi yetu, kumbe shifaa ipo katika dawa hii ya al-intian.
Naam.
Lakini pia Sheikh Abubakar Al-Khaufi, nilikuwa naomba nikuulize swali lingine Sheikh wangu.
Naam. Naam.
Je, kwa wale wenye mashaitani, majini na machawi tayari yako katika miili yao, dawa hii ina uwezo gani wa kuwasaidia na ikaondosha kabisa na matatizo yao?
Inshallah Sheikh Ahmad, kwa kweli haya yote ambayo unayozungumza hapa upo sahihi kabisa.
Naam.
Wale ambao wanayonasibiwa na mashaitani, ukipata al-intian kwa dozi maalum ambayo utakayopewa Jamaatul Khairi Dua Center, ukafata maelekezo, basi sheitani hawezi akakaa katika mwili wako.
Naam. Naam.
Sababu dawa hii ni bora kabisa, na dawa hii imetengenezwa katika viwango vya hali ya juu sana, Sheikh Ahmad.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini pia Sheikh Abubakar, hii dawa kama unavyosema kwenye mashaitani, machawi na majini machafu, ina uwezo mkubwa sana wa kutatua tatizo hili.
Naam. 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 Naam.
Je, kwa hii dawa mtu unaweza kuitumia kama kinga ya nyumba yako na miili au?
Dawa hii inatumika kwa namna nyingi sana. Ikiwa kama labda una jengo lako, usiku hulali, mapaka, unasikia sijui vitu gani.
Ndiyo, ndiyo. Tayib, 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 tayib.
Hii hapa ni mpango mzima. Ina maana nyumba yako nzima hii ukielekezwa jinsi gani ya kuweza kutumia katika nyumba yako, katika fensi, katika nyumba ndani, ikiwa hata kama yule ambaye amepanga hana nyumba, lakini kapanga chumba kimoja, lakini anasumbuliwa sana usiku, basi anapotumia al-intian, ni dawa ya maji, sio dawa ya mafuta, ni dawa ya maji, lakini inafanya makubwa sana.
Inshallah Sheikh Abubakar, kwa kweli mtazamaji mwenzangu, tunakuja kuona faida nyingi na manufaa yaliyo bora kupitia channel yetu pendwa Jamaatul Khairi Online TV. Lakini pia nilikuwa nakusisitiza ndugu mtazamaji mwenzangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uweze kupata mazuri na mafanikio yaliyo bora zaidi kupitia channel yetu hiyo pendwa ya Jamaatul Khairi Online TV.
Naam.
Lakini nilikuwa na kiswali kingine cha mwisho ambacho hichi ni kama swali ambalo lina jawabu.
Naam.
Mimi kuna ndugu yangu anasumbuliwa sana na matatizo kwenye jumba lake, inapiga sana kelele usiku. Nyumba ile unaweza kusema kama watu wanaezua bati, kelele nyingi, mara kuna mapaka, lakini hata kuna baadhi ndani mle kuna tiles nzuri, kuna mazingira masafi kabisa ambayo unajua mazingira haya hata panya huwa hawezi kuingia, na tunafuga paka mkubwa pale sisi. Sawa Sheikh. Lakini tukija kuangalia sasa kuna panya mle wapo. Kubwa zaidi kinachokera, nimepata taarifa ya ndugu yangu mmoja tulikuwa naye tunakaa naye pale, ameshangazwa kitu kuona kwamba aliweka nguo yake, lakini ile nguo akakuta imechanwa, na hali ile ya kuchanwa haikuwa na tatizo lolote wala nini, lakini panya alifika akakata ile nafasi na nani nguo ile akaitafuna. Baada ya hapo hata kusema kwamba basi alichokitafuna ni hichi hapa, akikuweza kuonekana mpaka sasa hivi. Je, hii dawa anaenda kuifanyaje mtu huyu Sheikh wangu?
Na alhamdulillah, kwanza kabisa naweza kusema kuwa wanadamu wanaweza kutengeneza mambo mengi sana ili aweze kumnasibisha mwanadamu mwenzie na asiweze kupata maendeleo.
Naam.
Panya hao ni panya ambao wakufugwa.
Sawa sawa.
Panya wanafugwa, Sheikh.
Naam.
Kuna vitu ambavyo unaweza vikafugwa na vikaenda kuharibu na kwenda kuharibu mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu.
Ala.
Naam.
Allah.
Sasa ukiona panya wa hali hiyo, ujue huyo panya tayari kashatumwa. Kwa hiyo dawa ambayo inaweza kukunusuru na hali hiyo ni al-intian.
Naam. Tayib, tayib, tayib.
Al-intian ukielekezwa ni jinsi gani ya kuweza kufanya, basi wale panya wote wataondoka, watakimbia wote, hakuna hata panya hata mmoja.
Allah. Allah. Kwa hiyo tunakuja kuona mtazamaji mwenzangu, dawa hii ni bora sana kwa wewe ambaye unaona kwamba ndani kwako kunaweza kuwa kuna mapaka, lakini kumbe mapaka hao ni mapaka watu. Lakini katika nyumba hiyo hiyo kuna mapanya, lakini mapanya hayo hayo yametumwa na watu ambao watu hao tunaita sisi ni washirikina, ili waje kukuharibia wewe maisha yako, kama ilikuwa juu yashuke chini na mpaka yaharibike kabisa. Biaunillahi alkarim, mimi naweza kuambia kitu kimoja tu ambacho kwetu sisi ndiyo jambo moja muhimu sana. Mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa linalotujia biaunillahi alkarim. Leo tumekuja na al-intian. Biaunillahi alkarim, kesho tutakuwa tena na Sheikh Abubakar Al-Khawfi Al-Ghazali. Tutakuwa tena na jambo lingine kubwa zaidi, ili wewe mtazamaji wetu wa Jamaatul Khairi Online TV uweze kuona makubwa na upate faida kubwa sana na uweze kujifunza mambo ambayo yanastahiki biaunillahi alkarim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.